Kenyans have been asked to embrace intersex persons as they have been stigmatized in communities, with some considered as outcasts. Speaking during Intersex Day celebrations marked in Embu County, Veronica Mwangi, who is the Deputy Director at the Kenya National Commission on Human Rights, said the government should fast-track documents designed to include intersex as a gender. Veronica added that parents are going through tough times and faced with the challenge of determining which gender to give their intersex children after birth.
As an activist, as an intersex activist, nimeona nimepiga step sababu tumeng'ang'ana na tukishirikiana na Kenya National Office of the Attorney General, the government, mpaka tumefika hiyo step ile ya saizi we are recognized as intersex persons, as that third gender.
Kila mtu kuanzia kwa mzazi, ukipata mtoto ambaye amezaliwa na jinsia tata, kwanza umkubali. Ukishamkubali inakuwa rahisi hata kwa jamii pia kumkubali, na tujue ya kwamba hawa watoto ni watoto kama wengine.
Mwito wangu kwa Wakenya wote na wananchi hapa county na watenda kazi wote, all the service providers na pia leaders hapa, ni tushikane, tushirikiane, tuwahimize wazazi ambao wako na intersex persons, vijana ambao wamezaliwa wakiwa intersex, tuwatoe, tukuje tuweze kuregister na tuwapatie opportunity ya kuishi kama mimi ama wewe.
Well, let's shift our attention now to the contentious Judiciary Ombudsman proposal in the BBI report, which gives the president power.